Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nimepata mashine hii, nitajiendeleza katika ufundi wangu. Ni mwanzoni nilikuwa nashona mashine ya kuazima, hivi sasa nimepata mashine yangu, nitaendeleza katika ufundi wangu. Na washukuru kwa msaada huu. Allah kulipeni kila la kheri. Amin.
Tulikuwa mwanzo mafundi lakini hatukuwa na vitendea kazi kama hivi, kwa hiyo tulikuwa tunayumba kiuchumi, lakini alhamdulillah tumepata hizi, ina maana itatusaidia sisi kuendeshea sasa mfumo wetu wa maisha kupitia sisi wenyewe na familia zetu, tutakidhi yale mahitaji, kwa sababu hizi ni nyenzo muhimu sana kwetu ambazo zilikuwa ni changamoto kwa kweli, kwa sababu unao ujuzi na unao ufundi lakini hatuna vile vitendea kazi vya kiufundi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo kwa ajili ya kufanya zile shughuli zetu sisi za kujikimu kimaisha, lakini alhamdulillah tunawashukuru watu wa taasisi hii ya Khidmatul Umma kufikiria hili jambo kubwa kama hili kulifanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri hapa duniani na akhera, na waendelee kufanya hizi huduma kwa sababu wahitaji wa haya mambo ni wengi sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hili. Mwenyezi Mungu awajaze kheri na awape umri mrefu kwa ajili ya kuendeleza kufanya hizi harakati kwa ujumla inshallah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wakina mama wa Kitonga. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea rehema hii. Hapo mwanzoni hatukuwa na uwezo wa kupata fungu la kuwezesha biashara ya kutusaidia sisi na familia zetu, lakini kwa msaada huu tunakushukuru wewe Mwenyezi Mungu kwa kutuletea. Utatusaidia kuendesha maisha yetu, tutauza haya magodoro na tuendeshe biashara zetu ili tuweze kuwasaidia familia zetu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata riziki kama hii. Mimi mfanya biashara, leo tumepata riziki kama hii, tunashukuru. Chapati nitapika, maharage nitapika, vingine nawapa wanakula, vingine naendeleza maisha yangu. Tena nashukuru sana taasisi hii, Mungu aijalie na Mungu aiweke mahali pema sana kwa taasisi kama hii. Imetusaidia, maanake tulikuwa kwenye kiza, sasa hivi tuko pazuri, maanake tumepata hivi vizigo hii, tunaenda kufanya biashara zetu vizuri, wanetu wanakula, wanaenda shule, wanapendeza. Tena taasisi hii cha kuwalipa sina, lakini Allah ndo atawalipa, sio mimi. Nashukuru sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahil karim. Ndugu zanguni popote pale mlipo duniani, mimi ni ndugu yenu Juma bin Juma Thabit Mawata. Nipo kwa niaba ya mwenyekiti wetu Arif Suria almaarufu Arif Tanzania katika Khidmatil Umma, taasisi inayoifikiria na kuihudumia jamii. Kama mnavyojua, jamii ina mahitaji mawili, ina mahitaji ya kiroho ambayo ni nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti, pamoja na mambo yote yanayohusiana na nyoyo. Alhamdulillah, leo tumekuja tumefungua msikiti wetu Masjid Nuru hapa, na baada ya hapo taasisi ya Khidmatul Umma iliyokuwepo chini ya mwenyekiti wetu Arif Suria au Arif Tanzania amefikiria pia kusaidia familia 40 mahitaji ya kimwili. Alhamdulillah, mbele yangu kama unavyoona pamoja na nyuma yangu yapo mafungo ya chakula ambayo ni familia kama 20 wamesaidiwa chakula, mashallah. Sasa hii chakula si kwamba ni kitu ambacho mtu atatumia mara moja kikaisha, bali makusudio na kulenga hizi familia namna gani watachukua iki chakula kama mtaji kujishughulisha, ima kwa kutengeneza vitu mbalimbali, kwa mama ntilie na mfano wake, kitu ambacho kitawasababishia wao wenyewe mtaji wao kubaki na pia kuendesha familia zao. Hebu fikirieni ndugu zanguni, ni malipo makubwa kiasi gani mtu akamsaidia mtu mtaji ikawa sababu ya kuendesha maisha yake, yeye mwenyewe anapata riski na familia yake inakwenda uzuri, atakuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu, anapata nguvu ya kufanya ibada. Ni malipo makubwa kiasi gani ndugu zangu na wapenzi watukufu. Kwa hiyo ni taasisi yenu ambayo inaendelea kuihudumia jamii kama mnavyoona. Alhamdulillah, wapo familia ambao wamepata chakula, na pia upande wa pili mwenyekiti wetu amefikiria kuna familia kama 9 amewapa au amewapatia mashine za kushonea. Hizi mashine ndugu zanguni ni mtaji ambao mtu au waliopewa alhamdulillah itawasaidia kuendesha maisha yao. Ina maana huu ni mtaji ambao mtu mwenyewe anaweza akajiendesha yeye mwenyewe na familia yake. Hivi ndugu zanguni ni malipo makubwa kiasi gani? Hao mafundi hawa wazoefu sasa hivi wamepata mashine zao binafsi, milki zao wao wenyewe, wanakwenda kuendesha kazi zao, watashona nguo, watafanya mzunguko ambao utakaowapelekea wao wenyewe kupata ule ufanisi wa maisha yao wenyewe pamoja na kuendesha familia zao.
Hivi fikirieni ni kheri kubwa kiasi gani mtu ukawa sababu ya kumsaidia mtu chanzio cha maisha, alafu maisha yake yakaendelea, atakula, atavaa, atapata nguvu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kheri kubwa sana. Hivyo hivyo mwenyekiti wetu amefikiria katika fungo lingine, kuna ndugu yetu ambaye amepewa mashine ya tofali kama mnavyoona, mashine ya tofali, mashallah. Hii hapa nyumba zote hazijengwi isipokuwa zipitie hapa. Ina maana mambo yanafyatuliwa hapa ndio nyumba zinakuwa. Kwa hiyo ni malipo makubwa kiasi gani? Kwanza mtu atapata faida yeye mwenyewe kuendesha maisha yake kwa kufyatua tofali, alafu zile tofali tu sio kwamba zinafyatuliwa, zipo baadhi zitakwenda kujenga misikiti, zipo baadhi zitakwenda kujenga majumba ya watu kujistiri na madrasa na kadhalika. Kwa hiyo ni faida ambazo ni endelevu zinapatikana katika misaada ambayo taasisi yetu ya Khidmatul Umma inaendelea kutoa katika jamii. Hivyo hivyo mwenyekiti wetu amefikiria kuna hizi deep freezer mnazoziona hapa, mashallah kina mama wawili hawa Allah amewakadiria kupata hizi. Alhamdulillah, ni mtaji tosha wa maisha. Bila shaka kila mmoja analifahamu hilo. Jambo ambalo mwanamama atauza ice cream, atauza juisi, anaweza akauza maziwa na mfano wake. Yeye mwenyewe maisha yake kwa taufiki ya Allah yatakwenda na itakuwa sababu vile vile pia ya kuendesha familia yake. Endelea kufikiria ni malipo makubwa kiasi gani ukawa mtu ndo chanzo cha kumsaidia ndugu yako mtaji kwa ajili ya kuendesha maisha. Malipo yake ni makubwa sana, makubwa sana. Hivyo hivyo katika fungo la mwisho mwenyekiti wetu amefikiria na kuwasaidia ndugu zetu hawa magodoro. Haya magodoro litakuwa mtu anazungusha ikawa ndo mtaji wake kwa ajili ya kujiendeleza yeye mwenyewe pamoja na familia yake kimaisha. Ina maana faida kubwa sana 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 tunaipata kupitia taasisi yetu ya Khidmatul Umma. Kama nilivyokuambieni mwanzo, nipo kwa niaba ya mwenyekiti wetu Arif Suria almaarufu Arif Tanzania, kwa kazi ambayo tunazozifanya sehemu mbalimbali katika nchi yetu na duniani. Yakitokea mafuriko sehemu mbalimbali, alhamdulillah mwenyekiti wetu anakwenda na mfano wake kama watu wanavyoona katika mitandao ya kijamii mambo yanavyoendelea. Na hatuyafanyi yote haya kwa ujanja wetu, bali tunayafanya yote haya kwa taufiki ya Allah, kwa sababu imani yetu na yakini yetu ni kwamba la haulana wala quwwata illa billah. Hakuna ujanja wa kufanya wema wala ujanja wa kuepuka baya isipokuwa kwa taufiki ya Allah. Haya yote tunayafanya ni kwa taufiki ya Allah Jalla wa Ala kupitia dua zenu. Kwa hiyo ndugu zanguni, popote pale mlipo, tuendelee kushirikiana katika dua kwa namna moja au nyingine, ili tuendelee kuihudumia jamii yetu, mahitaji ya jamii ambayo ni mahitaji ya kiroho pamoja na mahitaji ya kimwili. Na hii taasisi Khidmatul Umma ndio taasisi mama. Hizi taasisi zote, sijui Abdullah Edi, Miraji na mfano wake, hizi ni taasisi ambazo ziko chini ya taasisi mama ni Khidmatul Umma, ikiongozwa na Mheshimiwa Arif Suria au Arif Tanzania kama tulivyosema mwanzo. Kwa hiyo tunakushukuruni ndugu zanguni, ndugu zetu kutukimbilia na kushirikiana na sisi katika tukio nzima toka tulianze mpaka sasa. Mwenyezi Mungu Jalla waala akujazeni kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.